Nyingine nzuri kabisa ya Alhamisi ya Januari 17 ya mwaka 2019. Habari yako popote pale ulipo, ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa. Nami nakaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti kama inavyokuwa kila asubuhi. Kwa kawaida tunaangalia habari zote kubwa ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Dailynews. Nakukaribisha sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Kabla ya kuanza kuangalia habari hizi, nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno kidubini. Maana neno kidubini ni kiumbe hai kidogo kama vile bakteria au kirusi kinachoonekana kwa kutumia hadubini. Hiyo ndio maana ya neno kidubini, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la HabariLeo, ukurasa wake wa mbele una habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo ni sheria mpya vyama vya siasa kudhibiti ugaidi. Ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la HabariLeo kwa siku hii ya leo. Pata nakala yako utasoma undani wake. Lakini pia rushwa magendo za wang'oa ma-RC, ni nyingine pia kuisoma hiyo kwenye gazeti hili la HabariLeo. Obasanjo asema Magufuli anaelewa anachokifanya, ni ujumbe huo wa rais mstaafu wa Nigeria. Lakini pia benki ya kilimo ya banwa malipo wakulima wa korosho, ni habari nyingine pia utakayoipata kwenye gazeti la leo la HabariLeo. Kwa upande wa michezo na burudani, Simba kuwafuata AS Vita kwa tahadhari. Lakini pia habari nyingine ya michezo imetokea kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la HabariLeo ni Zahera aeleza chachu ya ushindi Yanga, ni nyingine ya kuisoma hiyo. Taswa yaita waandishi kujadili rasimu. Lakini pia habari nyingine utakayoipata kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la HabariLeo ambao ni ya kimataifa ni Tottenham kumkosa Kane. Unaweza ukapata ukipata nakala ya gazeti hili la HabariLeo. Kwa upande wa gazeti la Dailynews utapata pia habari mbalimbali, mojawapo ikiwa ni rais wa zamani wa Nigeria Obasanjo amwagia sifa Rais Magufuli. Amezungumza nini? Ukipata nakala ya gazeti hili utasoma kwa undani kabisa. Lakini pia makampuni makubwa yajitokeza kuchakata korosho. Imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola atengua uteuzi wa makamanda wa polisi wa mikoa mitatu. Pia imepamba ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Dailynews. Huku shirika la ndege ATCL sasa kuhamishia nguvu zake kwenye usafirishaji wa mizigo. Ni nyingine pia ya kuisoma kwenye gazeti hili la Dailynews. Kwa upande wa habari za michezo pamoja na burudani, Simba kumkosa Bocco wakati ikiondoka leo kuwafuata AS Vita kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi mjini Kinshasa. Ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dailynews. Lakini pia kocha Yanga asema Makambo watarejea karibuni na kukanusha habari zinazozagaa mtandaoni kuwa mchezaji huyo ameondoka. Ni ufafanuzi huo umetolewa na kocha wa Yanga. Lakini habari nyingine pia utakaoipata ni kesi ya Malinzi yazidi kupigwa danadana, yarudishwa tena TAKUKURU. Pia undani wake uko kwenye gazeti hili. Na timu ya Geita yataka mechi za daraja la kwanza zirekodiwe baada ya kugundua kuna matatizo mengi. Pia ni habari ambayo utaipata kwenye gazeti hili la Dailynews. Ukinunua magazeti haya mawili, Dailynews pamoja na HabariLeo, utasoma kwa undani kabisa habari hizi ambazo nimesoma hapa, lakini na nyingine kemkem zilizo kwenye kurasa zake za ndani. Nikushukuru tu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tunaendelea kukuhabarisha kwa kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe na kukaa karibu na channel yetu hiyo. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo na Dailynews kwa saa 24, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.